Serikali ya mkoa wa Mjini Magharibi imesema itaendelea kuthamini juhudi zinazotolewa na taasisi, jumuiya na makundi ya wanafunzi wanaokuja kujitolea katika sekta za jamii ikiwemo elimu. Hayo yameelezwa na mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud wakati wa sherehe ya kuwaaga wageni kutoka skuli ya Sheldon nchini Uingereza huko Kinuni Skuli wilaya ya Magharibi B mkoa wa Mjini Magharibi. Amesema kwa kawaida Zanzibar ilikuwa na utaratibu na utamaduni wa kujitolea katika matukio tofauti, lakini kwa sasa utamaduni huo umetoweka na badala yake suala hilo limekuwa likifanywa na wageni wanaokuja kutembelea Zanzibar.
Ninaamini kuwa kama mlivyoeleza Ninaamini kuwa kama mlivyoeleza, kuja kwenu kutakuwa kumewapa mafunzo, lakini pia na kumetoa mafunzo kwa upande wa wananchi wetu. Na mafunzo haya ya pande mbili yataweza kubadilisha maisha ya nchi zetu mbili. Mmepata uzoefu, lakini na wao pia wananchi wamepata uzoefu kutoka kwenu. Na tunaamini uzoefu huu wa maisha unaenda kubadili mawazo yetu, lakini pia unaenda kubadili mfumo wetu wa maisha katika maeneo yetu. Fikra mlizokuwa nazo kwa Afrika na fikra za Waafrika walizokuwa nazo kwenu zinakwenda kuwekwa pamoja sasa na kutengeneza fikra za dunia.
Ayub amesema ujio wa vijana hao kutoka skuli ya Sheldon nchini Uingereza unaashiria na kuhimiza jamii yetu kurejesha utamaduni na uzalendo wa kujitolea katika masuala ya kijamii na kuongeza kasi ya maendeleo hapa nchini, hasa tokea kuanzishwa kwa kampeni ya Mimi na Wewe.
Sisi wananchi wa Zanzibar tumekuwa na utaratibu wa kufanya kazi za namna hii miaka iliyopita, lakini miaka ya katikati hapa kidogo tumeanza kuacha utamaduni huu. Ujio wenu hapa kwetu unaashiria kuonyesha kuwa mnatukumbusha kutimiza wajibu wetu wa kujitolea katika mambo mbalimbali ya kujenga uchumi wetu. Niwatie moyo kuwaambia kuwa tumeanza jambo hilo kwa kuanzia na kampeni ambayo imepewa jina la Mimi na Wewe. Kupitia kampeni ya Mimi na Wewe katika eneo hili la karibu na hapa tulijenga madarasa matatu pamoja na library.
Kiongozi wa ujumbe huo Mrs. Emma Libi alisema fursa walioipata katika kushiriki shughuli mbalimbali za kusaidia sekta ya elimu kumeongeza uwezo na ujuzi kwa kuelewa mambo mengi mazuri yaliyopo Zanzibar, pamoja na kufurahishwa na ukarimu wa watu wa Kinuni hasa walimu kwa kuwa karibu nao kwa muda wote wa wiki mbili na kuwafanya wajione wapo nyumbani na kufurahia kwa kila jambo walilofanyiwa walipokuja hapa.
So much for welcoming us into your country, into your city, into your school, and into your lives.
Tunawashukuruni sana kwa kutukaribisha katika taifa lenu, katika mji wenu, katika shule yenu na katika maisha yenu.
We have been overwhelmed by your enthusiasm and acceptance, and you have all made this experience unique and memorable.
Tumezidiwa na upendo mliotuonesha na mlivyotukubali, na mmetupa hali ambayo hatutosahau. Tumekuja hapa kwa sababu tunaamini watoto ni taifa la kesho, na haijalishi wametokea wapi au wapi wamezaliwa.
We came here because we believe that children are the future, regardless of who they are or where they are born.
Akisoma risala, mwalimu wa skuli ya Kinuni Mariam Said Omar ilifahamisha kuwa mbali na juhudi mbalimbali zinazochukuliwa na serikali katika kuhakikisha wanafunzi hao wanapata elimu bora, lakini bado wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo kukosekana kwa madirisha, jambo ambalo linasababisha usumbufu ikiwemo kinyesi wakati wa watoto wakiendelea kufundishwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na misaada mbalimbali katika skuli yetu, bado tuna changamoto kubwa ya kutokuwa na uzio katika skuli yetu, jambo ambalo linapelekea kufanyiwa vitendo viovu. Aidha, ukosefu wa madirisha katika skuli yetu hupelekea usumbufu mkubwa ambao husababisha kumwagiwa vinyesi na haja ndogo wakati wa masomo na vijana ambao hawapendi maendeleo ya skuli yetu. Pamoja na changamoto hizo nilizozitaja, pia tuna changamoto ya printer na mashine ya fotokopi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa tunatoa tena shukrani za dhati kwako kwa kukubali kujumuika nasi leo.